Bwana Yesu asifiwe. Mimi naenda na muda. Karibuni sana. Karibuni sana kwenye hema la Bwana. Hapa ni Gombo Maranatha Delini, tunamtukuza Kristo. Kila Jumaa tunapopata kibali huwa tunakutanika mahali hapa tukimtukuza Bwana. Hakika Kristo yu hai. Ikiwa kama kuja hapa, amini hutatoka kama ulivyoingia. Kuna kitu kikubwa ambacho Bwana atafanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tuseme haleluya. Tutasoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 yote. Yote. Mambo ya Walawi sura ya 19 yote. Kuna kitu kikubwa pale watu, naomba tutakapokisoma hiki kitabu tuangalie yale maneno yaliyotajwa pale tunayaishi, kisha tutaingia kwenye somo leo. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kwa msaada wa Mtakatifu Mambo ya Walawi sura ya 19 yote. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote na wana wa Israeli, waambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msigeuke kuandama sanamu, wala msijifanyie miungu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi hapo mtakapomchinjia Bwana sadaka ya amani, mtaisogeza ili kwamba mpate kukubaliwa. Italiwa siku hiyo hiyo mlioichinja, na siku ya pili yake. Na kama kitu chochote katika sadaka hiyo kikisalia hata siku ya tatu, kitachomwa moto. Kwamba sadaka hiyo yaliwa hata kidogo siku ya tatu ni machukizo, haitakubaliwa. Lakini kila mtu atakayekula atauchukua uovu wake mwenyewe, kwa sababu amekinajisi kitu hicho kitakatifu cha Bwana, na nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, msivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala usiyakusanye masazo ya mavuno yako, wala usiyakusanye masazo ya mizabibu yako, wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako yaliyopuputika. Uyaache kwa ajili ya maskini na wageni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msiibe wala msidanganye wala msiambiane uongo. Msiape uongo kwa jina langu, hata mkalinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Msimdhulumu jirani yako, usimdhulumu jirani yako, wala kumnyang'anya mali yake. Ijara yake aliyeajiriwa isikae kwako usiku kucha hata asubuhi. Usimlaani kiziwi, wala usitie kwazo mbele ya kipofu, bali mche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usitende yasiyo haki katika hukumu. Usimpendelee mtu maskini, wala kumstahi mwenye nguvu, bali utamhukumu jirani yako kwa haki. Usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Mimi ndimi Bwana. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima kumkemea. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima kumkemea. Sio yale, ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Msifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali mpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Mtazishika amri zangu. Usiwaache wanyama wako wa mifugo wakazaana kwa namna mbalimbali. Msipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja, wala usivae mwilini mwako nguo ya namna mbili zilizochanganyika pamoja. Tena mtu yoyote alalaye na mwanamke aliye mjakazi, naye ameposwa na mume, wala hakukombolewa kwa lolote, Wala hakupewa uhuru, wataadhibiwa, hawatauawa. Kwa sababu hiyo mwanamke hakuwa huru. Na huyo mume ataleta sadaka yake ya hatia aitoe kwa Bwana hata mlangoni pa hema ya kukutania, kwa hiyo sadaka ya hatia. Kisha huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake kwa huyo kondoo mume wa sadaka ya hatia mbele za Bwana kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa hiyo dhambi yake aliyoifanya. Nanyi hapo mtakapoingia nchi ile mkiwa mmepanda miti ya namna zote kwa ajili ya chakula, ndipo mtayahesabu matunda yake kama ni kutotahiriwa muda wa miaka 3, miti hiyo itakuwa kwenu kama kutokutahiriwa, matunda yake hayataliwa. Lakini mwaka wa 4 matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani. Wakulima mpo? Na katika mwaka wa 5 mtakula katika matunda yake, ili ipate kuwapo maongeo yake. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msile kitu chochote pamoja na damu yake. Wafuga kuku mpo? Wala msifanye kuloga wala kutumia utambuzi. Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Wei, kiduku, denge zote hizo. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Tattoos, piko. Usimnajisi binti yako ili kumfanya awe kahaba, isiwe hivyo nchi kuandama ukahaba na nchi kujawa na uovu mkuu. Zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu. Mimi ndimi Bwana. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana wenu. Mwondokeeni mtu mwenye mvi, muheshimuni uso wa mtu mzee, nawe mche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Na mgeni akikaa pamoja nawe katika nchi yako usimdhulumu. Mgeni akaaye pamoja nawe atakuwa kama mzaliwa kwenu. Pende kwa nafsi yako, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Mizani ya haki, kipimo cha haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa nayo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Zishikeni sheria zangu na hukumu zangu kuzitenda. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni sheria za Bwana mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sehemu kubwa hapa nimezizungumza na kuzitaja. Sasa kuna mtu anaweza akasema zilikuwa Agano la Kale, Agano Jipya sasa tunaweza tukafanya tu. Kristo hakuja kutengua Torati, alikuja kulitimiliza. Na mambo haya mpaka leo yamechochesha Wakristo wengi sana wakichukulia ni kawaida, na wengi wapo kuzimu kwa sababu ya kuviona hivi vitu ambavyo viliandikwa hapa viliandikwa wakati wa Musa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya watu kubadilika, kuacha usasa ambao wengi tunaukimbilia na kutafuta uso wa Mungu zaidi. Hapa imehusisha watu wakulima, hapa wametaja vijana, wametaja wafanyabiashara, wametaja watu wa kila rika, kwamba hizi ni sheria za Mungu ambazo wengi wetu tunapaswa kuziishi na kuzifuata. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akusaidie sana unapokuwa unakisoma kitabu hichi cha Mambo ya Walawi kuipitia sura 19, uielewe na uweze kubadilika. Unaweza ukaandika kwa mwenye kalamu na peni, wakuu wa anga, wakuu wa anga. Anga wengi tunalifahamu ni juu. Juu. Sisi kama wanadamu tunatumia anga kama hivyo unavyosikia ndege inapita kwa ajili ya shughuli mbalimbali, ikiwemo internet, ikiwemo tunatumia kwa ajili ya usafirishaji, tunatumia kwa ajili ya hali ya hewa, na kwa ulimwengu wa kiroho wanatumia hivyo hivyo anga. Bwana Yesu asifiwe. Wakuu wa anga wanatumia hivyo kama mawimbi ya redio ili yaweze kwenda. Sisi tunatumia hali ya hewa, hata wataalamu wa kijeshi, jeshi la anga, kuna jeshi la ardhi. Manake kama tunavyotumia kimwili na kwenye ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo, huwa kuna wakuu wa anga. Kama unavyosikia jeshini kuna jeshi la anga, na hivyo hivyo kuna kuwa wakuu wa anga wapo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Ambao wao wana majukumu mengi sana ya kuwafanya watu wengi hasa Wakristo wawe vuguvugu, wasiwe thabiti, ambao wao wameokoka kwa kumaanisha. Bwana asifiwe. Mpango wa shetani sasa hivi anajua siku zilizobakia ni chache. Siku zilizobakia ni chache kwake. Siku yoyote na muda wote atakuja kulitwaa kanisa lake. Anachokifanya katika kanisa leo, hataki uwe baridi mazima, anakufanya uwe vuguvugu. Bwana asifiwe. Uone mbona haina shida. Mtumishi wa Bwana, mbona unavaa hivi? Haina shida. Mbona jana naenda kanisani, nasali kanisani, nafanya hichi kanisani, natoa pale zaka, tunaimba nyimbo za sifa. Ndicho ameweka kiburi cha uzima kwa watu wanaodhani ya kwamba wao wameokoka, wanajiona kwamba wao wameokoka. Kwa kapandikiza kiburi cha uzima kuwafanya watu wasiwe moto, wasiwe baridi, wawe uvuguvugu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tupo katika mwezi wa 12, mwezi ambao wengi wanafanya shughuli zao. Utasikia harusi, utasikia tafrija mbalimbali, sikukuu katika huu mwezi. Lakini tunaona ya kwamba hizi tafrija zote wengi hawamshukuru Mungu kama wakitaka kumshukuru, bali unaona ni miziki ya dunia hii, unaona ni tafrija ambayo yanafanyika uzinzi na uasherati na mambo yasiyofaa ambayo hayampendezi Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo yanachochea unajisi wa anga. Mkuu wa anga anafurahia hiyo, kwa sababu inapopigwa miziki ya dunia hii ina najisi. Leo mchana nilikuwa nimelala, nataka nikutoe ushuhuda wangu kidogo. Jana usiku tumeamka, tumefanya maombi, tukaamka ile alfajiri asubuhi, nikalala. Mchana ile nilikuwa nimekaa pale kidogo nikapumzika. Yaani sikusikia kutoka, nikaa nimebaki tu ndani. Nikakaa pale nikalala mchana, nikaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwota mtumishi wa Bwana alikuwepo kuhani. Kasimama, tupo kwenye maombi. Pembezoni katika pale kanisani kwa pembeni kuna mziki. Unapiga mziki wa dunia mkubwa sana. Alafu watu mule ndani kanisani concentration ya ibada ikapotea, wakawa wanaimba ule mziki pale. Baadaye tukafika wakati wa maombi, kuhani akanyosha mkono juu akiwa anaomba, lakini akaona hapokei kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hapokei kitu, akashusha akaniambia, Frenki, kila napoomba hapa juu naona hakuna kitu kinachopokea, sisikii. Huko nje kuna mziki ambao unapiga chumba cha pembeni jirani hapo, kwa nyumba ya jirani pale. Nikaamka katika ile ndoto. Mwanzoni sikuielewa, lakini baadaye nikaja nikaelewa, nikaona kwamba anga la mji ule tayari wakuu wa Uajemi wameshalikamata kutokana na miziki inayopigwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wamekamata lile anga. Kwa hiyo shughuli zote pale za ulimwengu wa kiroho wamezikamata wao, wanazitumikisha wao. Kwa maana sisi tutakapokuwa tunaomba, maombi yetu hayafiki, yanakamatwa hapo juu, yanaishia chini. Kwa sababu ile miziki inayopigwa hasa nyakati hizi za Disemba, watu wengi wakifanya zile shughuli zao, mnaona hizo wanakuwa wameteka. Bwana Yesu asifiwe.
Vitu kama hivi. Zaka ya mtu mwovu Mungu haitaki. Utaona katika Mithali 15 mstari wa 8. Neno la Bwana anasema sadaka ya wabaya ni machukizo kwa Bwana. Haijalishi unatoa sadaka mbele za Bwana kila siku, lakini kama unaendelea na ubaya ni machukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mizaha, matusi, rushwa,
Bado yote yanakuwa ni machukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mstari wa kwanza mpaka neno la Bwana linasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa nini? Wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa katika tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Bwana asifiwe. Sisi wote tulikuwa wafu kwa sababu ya yale makosa na dhambi ambazo tulikuwa tunazitenda mwanzo. Kwa nini? Tulikuwa tunamridhia yule mkuu wa anga. Sasa tumeshaokolewa, sasa tumeshatoka. Lakini unakuta bado watu waliookoka ni miongoni mwa wanaoshiriki katika hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni miongoni watakaofanyaje? Watakaoshiriki katika hayo mambo. Na wanafurahia. Lakini kusema kweli hawataki. Na uzuri leo Mungu ameniongoza hapa katika ile mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi sura 19 imeandika pale, lazima waonye na waambie. Lakini naona ujumbe ulifika na mtu mmoja, ujumbe ukafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa wafu kwa sababu yale makosa na dhambi zetu, kwa kumridhia yule nani? Mkuu wa anga ambaye anapanga katika ardhi hii isionekane nguvu yote ya kiroho ya Kristo. Katika mji huu watu wateseke na kusumbuka, anakamata lile anga. Na kama unavyojua katika majeshi, ukishaona jeshi la anga ndio jeshi kuu kuliko majeshi yote. Ukiweza kukamata ulimwengu wa anga wa kiroho, unakuwa umeweza kumaster kwa kiwango kikubwa sana ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ambao tunamtafuta Kristo katika roho na kweli, katika kanisa tunamtafuta kweli Kristo, anga ni sehemu kubwa rahisi ya kukamata. Tulikuwa tunasikiza shuhuda moja hapo pale, kuna kijana mmoja tulimuona kwenye nilio, akawa anasema sehemu yoyote ambayo tunajua hili kanisa lina nguvu kweli ya kiroho, huwa tukifika pale tunaona anga lake ni jeupe. Tukiona anga ni jeusi, tunajua kabisa hapa huyu anamtumikia adui. Lakini tukapofika tukapoona lile anga ni jeupe, tunajua pale kuna moto lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inapaswa kwamba katika anga hili la Kibamba, katika anga hili la Kibwegere, akatamalaki Kristo peke yake, akaonekana Kristo. Maana kila ambacho tutakiomba katika usiku wa leo kipate kibali na kupita kikafike mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza. Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza. Danieli mmoja mtumishi wa Mungu ambaye alikaa katika kuomba na kufunga kutafuta uso wa Mungu, na maombi yake yakazuiliwa. Kwa sababu gani? Pale juu walikuwepo wakuu wa Uajemi, wamelikamata anga, hawataki kuachilia. Danieli sura ya 10 kuanzia mstari wa 11 utapata kitu kizuri. Nikianzia 11 nafikiri nitakuwa nimefika kwa urahisi. Sema akamwambia, e Danieli mtumishi, huyu ni malaika wa Bwana. Akamwambia, e Danieli mtu upendezwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima kiwima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako kufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Yaani ile siku ya kwanza ulipotia tu ile nia, hata kufika hata hapa. Kwa hiyo ambao umefika siku ya kwanza, maanake maombi yako yamesikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, yuko Mikael, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daniel. Mtazama, kwa siku 21 yupo kwenye magoti anautafuta uso wa Mungu. Kumbe hapa juu adui amekamata. Kumbe hapa juu adui ameshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Wenda wewe na mimi ni muda mrefu unakaa kwenye maombi, unaona maombi hayasogei. Unaona mbona mambo siyaoni yakitokea, mbona matokeo siyaoni yakifanikiwa. Kumbe Mungu alishajibu tangu siku ya kwanza ulipotia nia, lakini hapa juu yule mkuu wa anga amekamata, ameteka, isifanikiwe, isisogee. Lakini leo katika jina la Yesu Kristo tutakwenda kuzipasua kila aina za falme zozote zipo katika anga. Bwana Yesu asifiwe. Zilizoshikilia ili anga la mji huu, lililoshikilia anga la mkoa huu, lililoshikilia anga la taifa hili, lililoshikilia anga la bara hili, lililoshikilia anga la Amerika ya Kati, Amerika Kusini, Australia na mabara yote saba, tukapasue na kumiliki na Kristo kivyote. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa 13 mpaka 20. Baadhi ya Wayahudi Wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu. Huyu mtoto wa kuhani huyu, waliofanya hayo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likafanyeje? Likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakafanyeje? Wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana ilivyozidi kushinda kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake angalia namna ambavyo haya mapepo yalivyoenda kumrarua hata mtoto wa kuhani. Haangalii, yanaangalia tu mapenzi yake. Lakini kikubwa ni kipi? Kikubwa ni kwamba namna ambavyo Kristo akiweza kutawala katika lile eneo. Maanake hata hawa ambao wachawi, waganga, wapiga ramli, sijui namna yote, watasalimisha vile vitu vyao. Kwa sababu si wanaruka kupitia huku juu, si wanafanya mambo yao na hii ndio mida yao. Maanake tutakapotamalaki, jina la Bwana litazidi kutukuzwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo juu akipita wagande hapo. Sasa watajua kama ni mwaka kama ni mwezi, watakaa hapo, watajua watakavyokuwa, watakavyokunywa. Na nashukuru watu tunasemaga kauli ni mbili tu. Wapige goti mbele za Bwana, wamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Vinginevyo nafsi zao, miili yao na roho zao tunazikabidhi mbele za Bwana, tukaufinye. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikabidhi uganga, vitabu vyao wakakabidhi, wakavichoma moto mbele ya watu kabisa, walienda wakavichoma vile vitabu vyao. Maanake tutakapoweza kumiliki ili anga na kutawala, maanake wachawi wote wanaotumia ili anga kutumia, watakapokutana na Kristo mwenyewe watasalimisha uchawi wao, watasalimisha uganga wao, watasalimisha ulozi wao, na jina la Bwana litaenea. Watu watasema hakika Kristo ni Bwana. Kama hata huyu kasalimisha anayeogopeka katika huu mtaa, watasema hakika Kristo ni Bwana, na wengi wataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 mpaka 18. Kwanza tuanzie 10, kuna kitu kizuri unapata. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Bali simameni hali mkijifunga kweli viunoni, na kuvaa diri ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa maana yake neno la Mungu, ndio maana tunaomba kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana linapoenda linakwenda kufanya na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mseme amina. Na kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote Mkiitwaa ngao ya amani, ya imani, kwa maana kuna imani inahitajika, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kama wakati huu kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Manake tukavae silaha za Bwana kwenda kushindana na hizo falme hapo juu na wakuu wa giza hili popote walipo, iwe ni kwenye anga, katika ardhi, katika mimea, katika wanyama, katika ndege, katika wadudu, tukawasambaratishe wote na tukikieka kiti cha mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, kikaketi katika mji huu, kuviharibu viti vyao vya enzi, kuharibu utawala wote na ukuu wa giza wote kwenye anga, malaika wote wa mbingu, mnaita malaika sijui wa nini, wote wakasambaratishwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tenzi wakati huu, kabla tunapotenzi, mama tutatuongoza kwa tenzi, baadaye tutaingia kwenye maombi.
Amen. Samahani mtumishi, hayo kwa habari ya anga. Kama ulivyosema walikuwa wanapiga ngoma usiku. Ni kweli nilikemea, lakini kuna saa walipumzika ila waliendelea. Yaani nilikuwa nalala, nilala. Nilisikia sauti hizo za ngoma hizo chafu. Mpaka nikakasirika, nikasema ina maana huu mtaa wa kijini kule kote viongozi hawapo. Tushakatazwa kupiga nani usiku. Nikasema hawapo. Nikasema Bwana Yesu tawale. Lakini asubuhi nilipoamka kwenda kule maeneo ya juu kule kwa Mazengo, akatokea yule mama Chris pale. Akasemaje? Yaani huko kwenye hii sherehe inayofanyika leo, yaani usiku watu wamefanya uchafu uchafu. Nikamwambia kwani wewe ulihudhuria? Akasema nilikuwepo, lakini kulikuwa kuchafu sana. Nilijisikia vibaya. Nikasema kweli ndio maana hata waume zetu wengine saa nyingine wanarudi usiku wanafuata vitu kama vile kule. Nikafadhaika, lakini katika kutafsiri sasa siku nzima ya leo nilikuwa nimekaa pale ofisini, nikaona picha ya mwanamke yani kama amevaa rubeka la Kimasai, yani amefunga ni nusu, lakini upande huu mmoja wote yuko uchi. Nikasema kumbe hivi ndio vilivyofanyika jana usiku. Kwa hiyo wameachilia roho ya Yezebeli kabisa kabisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie tupige vyote. Amina.
Sema nikatafuta mtu atakayetengeneza. Amen. Hata mimi pia nimejisikia vibaya kwa sababu pia ingawa nilialikwa, nilikuwa naongea hata na nani hapa. Nilikuwa nimeshanunua na zawadi, sikutaka niende, lakini at least nikaa nataka niombe ile sadaka, lakini still bado moyo wangu ulikuwa mgumu kusupport. Yani kwa kifupi sikupata kibali. Ingawa kwamba nilikuwa naiombele sadaka kwamba iende ikafanye kuwa kitu cha kimungu, lakini kuna vitu vingine yani kwamba huwezi kumbadilisha nyoka kawa mtu. Unajua huwezi kubadilisha kaniki kuwa nyeupe. Kuna vitu vingine yani kwamba ni vya huko ni vya huko. Amen. Kwa hiyo bado nikaa na sita, nikaacha mpaka leo, mpaka hata jioni hii nimeondoka, nikajisikia vibaya kulingana na ile hali ya ulimwengu wa roho unavyoona kwamba wametumika kuchafua. Yani kwamba unakuwa yani kwamba kuna ufalme, kuna shetani yani kwamba na watu wake, shetani na vibaraka wake. Kwa hiyo tunahitaji kwanza toba sana, kusimama mbele za Mungu, kwamba tunatubu, lakini ni issue ya kutubia zaidi. Amen. Sijui. Baadaye kuhani akaniambia aliona kuna vitoto, kuna wasichana wakubwa kabisa wakawa wameenda kwa nyumba jirani zetu ambao wametoka pia huko kwa kufanya huo uchafu. Wakakafuata katoto ambako ndo kamemaliza la saba. Wakawa wameenda kukaa nacho hapo, na chenye kilifungulia miziki ya aina hiyo hiyo nyumba ya jirani yetu hapo. Na kwani akajisikia vibaya, lakini Mungu ni mwema, mama mtu akatoka. Kwa hiyo vile visichana vilienda kumzongazonga kale katoto kadogo kembamba ndo kamemaliza la saba pamoja na kinaleta. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi gani sasa yale maroho yanatafuta kukamata na kunajisi ule mji na watu wake. Hata jana tulizungumza pale kwamba mji kipindi cha juma ule ulikuwa na ngoma ngoma hivyo hivyo, na mtaa ulichafuka uzinzi mpaka vitoto vidogo. Vingine kikaka mtu kina nani na vidada mtu, yani ilikuwa hivyo. Tumeomba omba pakawa pamekaa vizuri, lakini sasa naona tena wiki mbili hizi zimeanza kwa nguvu, kwa kasi sana. Kwa hiyo kunahitajika toba na damu ya Yesu ipite ili kuponya. Mungu anasema anatafuta mtu atakayeponya, kwa sababu ni kweli kwamba yule mkuu wa anga anapata nguvu kupitia uchafuzi unaochafuka kwenye ardhi. Amen. Yaani ule uchafuzi unaochafuka, matendo machafu wanayofanya wanadamu, yale maroho kule nakuja kwanza Kuhamasisha watu wafanye uchafu. Yaani kadiri dhambi zinapokuwa nyingi, yeye ndivyo anapopata nguvu. Daniel alizuiliwa kwa sababu ule mji wote ulikuwa ni wa sanamu na miungu na vinyago. Kwa hiyo mkuu wa anga akawa na nguvu akazuia malaika wasiingie. Na asi pia kama hivi tunaona kwamba mtumishi mpaka ameona kwamba maombi yanashinda kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kweli tunahitajika kukaa macho sana kiroho. Macho sana kiroho, kwa sababu Mungu anatutafuta sisi mabalozi wake. Mabalozi wa shetani wameshamaliza ya kwao, wameshayafanya. Mabalozi wa Kristo sasa tuingie kazini. Amen.
Kule ni pwani. Sasa ashumu Tanzania nzima vitu kama hivyo vinafanyika. Asumu Afrika nzima unakuta anga lote lina.
Na sasa ni mwisho wa mwaka.